Hapa leo nikupatie tukio la mwendelezo wa lile tukio ambalo lilikuwa limetokea Singida, ambapo kuna baadhi ya watu walikuwa wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuwa wanafukua makaburi. Yaani watu wanapoenda kuzika wao huwa wanafukua makaburi na kutoa baadhi ya viungo kwenye mwili wa marehemu au kuchukua mwili mzima mzima kwa ajili ya imani za kishirikina. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu walikuwa wanaokotwa wakiwa wamekufa na miili yao imetolewa baadhi ya viungo, ikiwepo nywele za sehemu za siri na vitu vingine katika miili. Kuna watu walikuwa wamekamatwa, kama wanakumbuka vizuri hiyo taarifa nilikuletea hapa hapa katika YouTube. Sasa leo ni mwendelezo ambako jeshi la polisi mkoani Singida limekamata watu wengine watano ambao wanatuhumiwa kuhusika na jambo kama hilo, na waliokamatwa ni Agostino Kenan, huyu ana umri wa miaka 34. Kuna Emmanuel Joseph ana miaka 44. Kuna Abdalla Mnyamisi ana miaka 31. Halafu kuna mganga wa jadi ambaye anaitwa Emmanuel Ephraim, pia naye amekamatwa. Kuna Jeremia Nyungu Alexander ana miaka 50, na yeye pia vile vile amekamatwa kati ya hao watu ambao wanatuhumiwa kwa tuhuma za ufukuaji makaburi, lakini pia vile vile mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Sasa Agostino Kenan mwenye umri wa miaka 34 na Emmanuel Joseph mwenye umri wa miaka 44 na Emmanuel Ephraim mwenye umri wa miaka 47, hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ambayo yalitokea tarehe 9 mwezi wa pili kwenye shamba la mahindi shule ya Mwembeni wilayani Manyoni, ambapo mtu mmoja mwanaume aliuawa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na kuchorwa mistari ya draft draft upande wake wa kushoto kwenye kifua chake. Sasa aidha watuhumiwa wanne ambao wamebaki wenyewe wamekiri moja kwa moja kuhusika na tukio la mauaji ambalo lilitokea tarehe 29 mwezi wa tatu majira ya saa 4 asubuhi karibu na stendi ya mabasi ya Manyoni katika jaruba la Mpunga, ambapo mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 21 aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika paji lake la uso pamoja na utosini.
Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambako ni Agustino Kenani miaka 34 mkazi wa Majengo, Emmanuel Joseph miaka 44 naye ni mkazi wa Majengo, Abdalla Manyami miaka 31 mkazi wa Majengo, Emmanuel.
Mara baada ya upelelezi kukamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo ni mwendelezo wa lile tukio ambalo lilikuwa linatoka kule pande za Singida, ambapo kuna wale walikuwa wamekamatwa mara kwanza, walikamatwa na vitu vingi vingi, yani vya ushahidi vya uganga, kama mnakumbuka vizuri. Walikutwa sijui wana nywele, wana nini, yani wana vitu vingi vingi tu vya ajabu ajabu ambavyo kamanda alikuwa anavizungumza. Sasa na hawa tena wengine kamanda anawazungumzia kwamba wamefanya nini, wamekamatwa. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.